Sasa mimi shemeji yangu karibu hapa, nikakupikie manjumati, nikakupikie biriani, nikakupikie mandazi, chapati, maharage ya kukata, choroko za maua. Yaani wewe vile vitu vya ndani vilivyokukausha ulivyokaukiana hivyo. Yaani hapa subiri kunilipesha. Alafu ndio ujue mimi ndo bi mdogo, si unajua?
Shemeji.
Haya, basi mume wangu nakuja, sawa?
Sawa.
Ngoja nikamweke.
Sawa, sawa.
Sawa.
Kwani mume wangu simu kaika wapi? Ina maana simu haioni inavyoita, na mtu nimemwambia aende tu hawai kurudi, na huyo mgeni anamzurulisha muda wote, yani nampigia apokei, mpaka anapata wasiwasi.
Baby, mimi naona nisifike mbali. Shemeji, samahani, na unaweza ukatupisha kidogo?
Shemeji wewe usijali bwana. Kwenye kukupisha, nakupisha vizuri. Ongea.
Mume wangu, naomba nikuulize kitu.
Sawa, sawa.
Kwa nini ulikuwa unipokelee simu zangu?
Sasa ngoja nikwambie basi eti. Ujue mimi kupokea kasimu kale, mimi siwezi kupokea kwa wakati ule ambao ulikuwa unanipigia. Kwa sababu ujue le mke langu lilikuwepo hapo pembeni. Sasa unafikiri mimi ningefanyaje sasa hapo mwanangu?
Unajua mume wangu, usipende kucheza na akili zangu. Unajua mimi nimepiga simu, nimepiga simu, nimepiga simu, simu hazipokelewi. Maana yake nini? Next time nitakufuata huko huko kwa huyo mkeo, nitakuja kuharibu. Mimi ndo shida. Nadhani unanijua tu vizuri. Shida zangu sio ndani tu, mpaka nje naziweza, kwa sababu nakupenda mwanaume wangu.
Sawa, sasa nikile kakashi tufanye hivi sawa? Usiwe na wasiwasi, mimi ile simu lako mimi. Wewe si unajua mimi ninavyokupenda wewe. Sasa
Kwanza uliniambia utanioa mpaka leo.
Tawa, mambo yanakuja tu mdogo mdogo yani, mambo yanaenda.
Basi sawa mume wangu, tusichoshane. Naomba basi hela ya kula.
Halo. Za saizi dadangu. Safi, samahani. Mimi nimepewa namba na mpangaji wake Mambwende. Natumai wewe ndo dada yake. Unaweza ukanielekeza labda unakaa sehemu gani, unapatikana wapi? Basi sawa, haina shida. Haya, sawa. Imekwisha hiyo. Hapa. Dawa ya kukimbia mtu imeshaisha. Shampata hapa.
Sawa. Sasa ngoja nikwambie sawa. Na tena hela haina. Sasa hivi mimi sina hela hapa sawa. Mimi nitakutumia mahela kwenye ile simu eti.
Umeona sasa? Huko umeacha hela kede kede. Mshapokea hizo hela zenu za kodi huko mmeshaacha hela kede kede. Mimi huku ndo nakuja kuniletea maneno. Tafadhali bwana, panapohitajika pesa usilete maneno.
Sasa wewe na wewe na hivi mahela tu hayo tutatoa. Wewe una wasiwasi gani?
Sio mahela, kwani wewe hujui kwamba kila kitu hapa Dar es Salaam kinahitaji hela?
Wewe ondoa shaka sasa, mimi mahela nitakutumia wewe, kuwa na amani kabisa sawa.
Mimi sipendi.
Kuwa na amani kipenzi. Unaona mambo haya.
Basi bana, mimi naondoka.
Nitakutumia eh. Nitakutumia mama. Kuwa na amani au sio?
Bye.
Bana.
Naam shemeji. Haya, kwa heri shemeji. Kanchanganya. Shemeji ulikuwa unataka kutoboka ba.
Sasa ngoja nikwambie sasa. Hapa mahela si shamsaundisha tu wenyewe wanasemaga hivyo.
Ongela.
Sawa.
Ongela shemeji.
Sawa.
Tuanze tu kwa dada bwana.
Sawa. Ena hororo.
Mimi dada
Waweja nke wanu waweja.
Dada. Mimi chakula bwana ni nani?
Wewe waliaga mahali wewe. Waliaga hali wewe. Wewe sikiliza nikwambie wewe. Wewe umekula wapi sasa ujifanye eti umeshiba hapa? Wewe kula leo ugali hapa, tumepikiwa leo ugali na mke wangu hapa afu nini sasa na wewe?
Maana shemeji anachamba umbea.
Umeshiba hapa baada tule mama nani mavyakole aliyopika mke wangu hapa. Wewe unataka unani ujifanye eti umeshiba. Wewe umeshiba wapi wewe?
Nimeshatuma hiyo pesa.
Hebu nione maana mimi sijaja na simu.
Tizama message.
Ila shoga yangu, punguza kuvaa nguo za uchi. Huko mtaani wanakusema wewe tu. Yaani nimekuja leo nikwambie. Kwanza unaiba wanaume za watu, unavaa nguo za uchi. Sikusomi shoga yangu.
Nilikuwa nawatafuta sana vizabizabina wa mtaa. Hatimaye sasa leo umejileta mwenyewe nyumbani kwangu. Haya, kuna mtu alishai kuona utupu wangu?
Kwani kaka umekula wapi?
Mimi hapa ali nani?
Wewe namkolera kama viazi ama nombo eti ama nombo nini manani mama chips yao mnaitaga hayo. Sio nimemnunulia hapa amekula ma chips hapo nini eti ndo anasema kameshiba. Majitu ya pwani bana. Oh, umeshiba ma chips na unashiba nini sasa na wewe? Koja katori aina hako nke wane.
Hivyo hivyo anavyosema shemeji, nimekula viazi. Chips yai.
Hebu kula bwana kaka. Au unataka ukonde urudi nyumbani useme dada kaninyanyasa na shemeji. Sipendi hiyo tabia.
Weka wa mpunga tu ule dada.
Eke kororo. Wewe nango wewe naleko keke. Hivyo wewe mbona unakuwa unajifanya kama mshamba mshamba eh?
Acha nakulaje mara mbili? Sio shamba nakulaje mara mbili? Mimi ni kila tumbo langu litabasti.
Sasa wewe kwani naleko hela keke oh yo minyage na ya mambo gena ya.
Sio kuminya, nitavimbirwa, mimi nitavimbirwa, watanipakua, watanichukua nani?
Sasa wewe utavimbirwa manini sasa?
Watanipakua na mwiko.
Ngoja basi ngoja karoro. Sikiliza wewe.
Usinichimbie mkwala hapo hapo kwa dada yangu.
Wewe nangu angwanena kungwane aina yani hapa ni kwangu na oh yo minyasha.
Mwane inaha na mimi mwane inaha.
Geko. Ore ke kororo nani
Mambo ya kuniita lulu sipendi. Mambo ya kuniita lulu sipendi. Mimi sio lulu.
Jane na kesha kore nesho.
Wewe mwenyewe ujioni, au unajitafahamu?
Halula, mimi ndo shida. Sijui umenielewa? Uliza, utaambiwa mimi ndo shida. Wakuniroga hakuna, wakunifanya chochote hakuna. Mimi ndo shida, mimi ndo wa kwanza, mimi ndo wa pili, mimi ndo wa tatu, mimi ndo wa nne. Wa tano utamalizia wewe.
Unachofanyia wenzio na wewe kitakukuta.
Hasidi nari fisadomo laana kumpo Mungu aninyima kama wewe. Duniani haupo, akhera unaitwa ukauze ufuta. Mtu mzima kireja, mtu mzima kisheti. Mnanionea donge.
Nani akonie donge?
Bibi jao jao, nafasi yenu ishaisha. Huu wakati wangu bibi.
Umeshiba mdogo wangu?
Dada, mimi binafsi nisiwe muongo. Kwenye upande wa makoko na matandu, chakula nimebweda. Yaani wao Waswahili wanakuambia kufaulu, nimefaulu. I'm very special.
Afu ngoja kashino wewe. Afu wewe nafiki sana wewe.
Unafiki wangu nini?
Wewe si ulikuwa unakataa kula hapa leo wali hilo. Wewe si ulikuwa unakataa wewe.
Na wewe ndio umelazimisha.
Sasa mbona saizi unasifia mpaka mawokoko? Yaani mawokoko hadi mabokoko leka ona wanonu.
Wewe, you have to be very makini within it. Nyumbu wewe.
Umekifurahia?
Dada, siwe muongo, nimeshiba na nimeenjoy. Tena nimeenjoy. I'm so happy.
Mume wangu vipi, umekionaje chakula?
Kwanza sitaki hata uniulize kwa sababu huwezi ukaa umeacha mume wako. Yaani wewe unaacha mtu wa msingi hapa. Unaenda kuliuliza le shemeji hapa. Oh, unaliuliza ili wakati lenyewe lilisema limeshiba. Si lilikwambia limeshiba ile. Baada
Wewe kuongea uwezi. Wewe umeongea ukubwani. Mimi sio le shemeji, ni shemeji.
Sasa unanihitaji hivyo le shemeji.
Sasa kekororo shemeji ishi sasa, si nimekusikia. Kwanza unaanza na baba wangu baba ena hafaza wangu hafaza. Dingi langwa dingi, mme wako kabisa onene. Ndo unaanza na mimi. Afu ndo mambo mengine anafuata. Unaanza na le nani ile shemeji hapo. Masala kolangwa na ngobebeshi.
Mbona unagubu wewe mwanaume?
One nale nakupone.
Ulichokosea nini hapa?
Maodi huko kwanza anagongwa, nenda kaangalie huko. Si uende huko ukaone na madeni yako yale mamno yale yanayokudai huko, uende ukayaangalie. Chakashi. Chakalolo. Angoshi. Soraga na kabuku kena koje na ngoshi. Ya.
Za saa hizi.
Salama.
Shikamoo.
Shikamoo. Marahaba.
Samani, mimi ndio yule dada tuliongea kwenye simu siku ile, si unanikumbuka?
Nakumbuka.
Nakwambia nina shida na wewe. Shida yangu na sio ndo dada yake Mambwende.
Ndo mimi.
Mambwende mtaani kwetu ni ameharibu.
Karibu nini?
Mambwende amemtia msichana mimba na huyo msichana ni mdogo wangu wa form 2. Na mdogo wangu wenyewe ni huyo hapo.
Ndio.
Oyoleka mambo gakwa gena yoyoleka. Nalekuwira giki ani hao mambo na yaacha ujue. Wewe unakuwa kama litoto la kike nini na wewe?
Hapo hapo sikiliza bwana. Hebu sikiliza kwanza, sikiliza.
Ulitaniwa huko eno huko.
Dada, nakuja huku tunakulitwaga naitwa tulia wewe. Wewe usinisonye mimi. Usinisonye mimi.
Nakusonya sasa, nakusonya, nakusonya.
Usinisonye. Wewe msukuma usinisonye.
Nakusonya, nasema hivi nakusonya. Kwani wewe ole shemeji, yani le shemeji mke wane. Wote agosa, wote ni mamke tu. Wewe ni mke langu na dada lako na le mke langu. Si ndo sawa tu hapo.
Hey, wewe unataka kutibua mashetani yangu ya Kizaramo. Na kwamba usinisonye msukuma.
Nakusonya nakwambia.
Msukuma usinisonye.
Na mimi nakusonya sasa.
Sasa subiri, naenda kwa dada afu nirudi.
Vipi wewe?
Dada.
Njoo hapa.
Sasa uhitaji gani unaita kama ugomvi rafiki yangu? Shida nini? Sasa hizi.
Salama kwani? Unakimbilia wapi?
Mimi naenda kuchukua maji ya kunywa.
Dada, umeona? Kuna kitu hapo mimi umekiona kwamba anaelewa kinachoendelea. Ah, babangu simama hapo. Unamjua? Si unamjua vizuri? Asante babangu. Nimekuja nina haya mawili.
Mawili.
Niende polisi ama ule mzigo wako?
Mimi hapa.
Wewe niende polisi ama unalea mzigo wako?
Mimi niachieni mzigo wangu mimi.
Utalea? Asante babangu. Nakuachia. Nafanyaje? Nakuachia. Alivyokuja ndo nataka arudi hivyo hivyo. Anachokitaka naomba umtimizie. Sijui unanielewa? Akijifungua nipigie simu. Umenielewa? Umenielewa?
Nimekuelewa dada.
Dada tumeelewana hapo? Nashukuru kwa kunipokea vizuri tu kwa mzigo wenu huo. Asante dadangu.
Au umepajuaje hapa?
Mambwende mdogo wangu, kwanza lilisha. Mambo gani haya? Umekuja juzi tu, misukosuko kama hii inaingia. Shemeji yako mwenyewe unamjua, maneno kibao, na ili atalipokea kweli?
Dada, usinihukumu.
Sio hivyo mdogo wangu, Unanitesa mimi, ujui tu. Hebu ingieni ndani wifi, ingia ndani.
Shikamoo.
Maraba. Bakaribu.
Asante.
Wewe. Hivyo leo leo na mgeni aina kwani wewe ratoshi. Kwani uniambii wewe wakati unaleta mamgeni tena humu ndani eh?
Mume wangu, ugeni Mambwende alisema anakaa hapa siku 3. Kumbe huko alipokuwa anakaa kakimbia majanga. Majanga yenyewe ndio huyu binti wa watu.